Subscribe Ze Sport Show.
Karibu katika Ze Sport Show na nakuletea habari kuhusiana na Allan Okello. Awali ya yote, tuomba radhi kutokana na kutokuwepo hewani kwa kipindi kadhaa. Tulikuwa na changamoto zilizokuwa nje ya uwezo wetu, lakini habari nzuri ni kwamba tumerejea na tumerejea vizuri sana kama Ze Sport Show. Kwa hiyo tafadhali naomba uweze kusubscribe ili tuendelee kupeana habari za hapa na pale. Okay, klabu ya Yanga leo imeweza kumtambulisha muda si mrefu mchezaji Allan Okello kutoka nchini Uganda katika klabu ya Vipers. Kumbuka kwamba Allan Okello alikuwa akiwaniwa na klabu ya Simba, lakini changamoto kwa upande wa Simba ilikuwa ni dau lililokuwa likihitajika kuweza kuvunja mkataba wake, ambapo Engineer Hersi siku chache zilizopita alitokea Zanzibar na kwenda mpaka Uganda mara baada ya kusikia tetesi kwamba klabu ya Simba inafanya mazungumzo na wakala wa Allan Okello kuweza kumsainisha kunako klabu ya Msimbazi, lakini Engineer Hersi akaingilia dili hilo na kukwea pipa hadi Uganda na kukutana na rais wa klabu, wakafanya mazungumzo kuhusiana na Allan Okello na hatimaye waliweza kulipa dau lililohitajika la kuvunja mkataba kwa miezi 6 iliyokuwa imesalia, takriban milioni 600 na ushee ili kuweza kunasa saini ya Allan Okello. Hii ni good news kwa Dube ambapo anapata mpishi ambaye atakuwa akimwekea magoli, akimwekea mipira kwa ajili ya kufunga magoli. Kumbuke kwamba Prince Dube alikuwa akikosa mtu kama Allan Okello na klabu ya Yanga ilikuwa inakosa mtu kama Allan Okello, so ujio wake ni faida kwa klabu ya Yanga ambapo wataweza kumfanya Dube aweze kufunga zaidi. Kumbuka pembeni yupo Pacome na pembeni atakuwepo Allan Okello, katikati atakuwepo Dube, hivyo wapinzani wajiandae sawa sawa.